Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ahibati fillah, leo biidhnillahi azza wa jalla tuzungumzie kuhusiana na masala ya udhiya, masala ya kuchinja, kwa sababu tupo katika miezi mitukufu na hii ni miezi ya haji. Ikiwa miezi ya haji ni mwezi wa Shawwal na Dhulqa'da na Dhulhijja. Kwa hiyo tukiwa katika kuelekea katika masiku ya Eid, Eid al-Fitri au Eid al-Adha, tukiwa tunaelekea Eid al-Adha, Eid ya kuchinja au Eid kubwa, miongoni mwa sunna na ibada ambazo zinafanyika katika masiku ya Eid ni ibada ya kuchinja. Ibada ya kuchinja kwa ajili ya masiku haya ta'dhima lillahi azza wa jalla, kwa lengo la kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Na masiku ya kuchinja ni manne. Ni yaumul Eid ambayo inakuwa ni tarehe 10 katika mwezi wa Dhulhijja, na tarehe 11, tarehe 12 na tarehe 13 ambazo zinaitwa ayamu tashriq, yani 11, 12, 13, na vile vile yaumun nahar ambayo ni siku ya Eid. Haya ndiyo masiku ya kuchinja, ni sunna kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia uwezo wa kuchinja, basi awe ni mwenye kuchinja, ni sunnatu muakkada. Na huyu ambaye ana uwezo wa kuchinja inafaa awe na nia, aweke nia katika kuchinja kwa ajili ya nafsi yake, na inafaa akaweka nia ya kuchinja kwa ajili ya watu wengine katika familia yake, mama yake kipenzi, baba yake, sawasawa waliokuwa hai na waliokufa. Yani kwa mfano akawa amechinja mbuzi au kondoo au ng'ombe au ngamia, akachinja, lakini katika hiyo nia akawa amewashirikisha katika thawabu wenzake waliokuwa hai na pia waliokufa. Na hiyo itatokana na nia ambayo ameiweka wakati anachinja. Ama vichinjwa ambavyo anachinja, anatakiwa ili kichinjwa chake anachokichinja kiwe ni ibada, achinje ima ngamia au ng'ombe au mbuzi au madha kondoo. Lakini leo kama mathalan atachinja farasi kwa ajili ya udhiya, la, hiyo haifai. Akichinja jogoo, yani hana uwezo wa kununua mbuzi wala kondoo, akaamua achinje jogoo, ana kuku akamchinja, la, hii inakuwa amejichinjia mwenyewe. Kwa hiyo vinavyochinjwa ni ngamia, ima achinje ngamia au achinje ng'ombe au mbuzi Au kondoo, achinje hivyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sifa ya hivyo anavyovichinja vinatakiwa viepukane na aibu na dosari, visiwe na dosari ambazo zimetajwa kisheria. Kwa maana yule mnyama akiwa ni ngamia au ni ng'ombe au mbuzi au kondoo, mnyama huyu asiwe amekonda, asiwe amekonda. Na ikiwa ni mnene inakuwa ni bora, au yule ambaye ni ghali, yule ambaye anakuwa ni mnene na yule ambaye anakuwa ni ghali, bei yake ni kubwa, huyo anakuwa ni bora. Asiwe kipofu, asiwe kilema ambaye kilema chake kimedhihiri kabisa kinaonekana, asiwe hivyo. Yani kwa maana aepukane na zile aibu ambazo zinachafua katika ile hali ya mnyama mwenyewe, yani atakuwa hapendezi kwa watu, au itakuwa inasababisha nyama isiwe nzuri. Kwa lazima yani huyo mnyama, na inapendeza huyo mnyama, au lazima kwamba aepukane na hizi dosari, asiwe kipofu, asiwe amekonda, asiwe amekatwa viungo. Labda kama amekatwa kidogo haitodhuru, na hapo ikiwa ni kwa ajili ya alama. Lakini yule ambaye amekatwa ni kilema wa ila dhalika, hatofaa. Na kwa upande wa miaka, miaka ambayo ni mu'tabara shar'an, ambayo imewekwa kisheria kwa yule anayetaka kuchinja. Ikiwa unataka kuchinja ngamia, ni lazima asipungue miaka 5, kwa maana kuanzia miaka 5 kwenda juu ndo ngamia anayeruhusiwa. Ikiwa imepungua, la. Lakini kwa upande wa ng'ombe ni lazima ng'ombe awe na miaka 2. Akiwa chini ya miaka 2 haitofaa. Na kwa upande wa mbuzi ni lazima mbuzi awe na mwaka mmoja, kwa maana kuanzia mwaka mmoja kwenda juu. Na ikiwa mbuzi ana chini ya mwaka mmoja haitofaa. Na ama kondoo ni lazima awe na miezi 6, na akiwa na uchache wa miezi 6 haitofaa, kwa maana kuanzia miezi 6 kwenda juu itafaa. Kwa hiyo kondoo ni kuanzia miezi 6 kwenda juu, mbuzi kuanzia mwaka mmoja kwenda juu, ng'ombe kuanzia miaka 2 kwenda juu, na ngamia kuanzia miaka 5 kwenda juu. Hao na hiyo ndiyo miaka ambayo yani inafaa kisheria kuwachinja hao wanyama ambao inafaa kuwachinja kwa lengo la udhiya katika haya masiku ya Idi, ikiwa ni siku ya 10, 11, 12 na 13 katika mwezi wa Dhulhijja. Udhiya, kuchinja katika haya masiku ya Idi, kuna fadhila nyingi, kuna fadhila nyingi na kuna thawabu nyingi ambazo anazipata yule mwenye kuchinja, mwenye kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchinja. Jambo la kwanza ni kule kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala na uchinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unachinja katika haya masiku ta'dhiman lillahi azza wa jalla wa ijlalan lah, unachinja ili umuadhimishe Allah na umtukuze Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii ibada ya kuchinja. Lakini miongoni mwa fadhila zake ni kule kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li'annahu alayhi salatu wasalam dhaha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja yeye mwenyewe biyadihi sharifa, kwa mkono wake mtukufu alayhi salatu wasalam alichinja. Kwa hiyo utakuwa umefuata amri ya Allah na amri ya Mtume na umefuata kitendo cha Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa sababu alifanya ibada hii. Lakini si hivyo tu, utakuwa umejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala pale ulipochinja, kuwapa ziada ya matumizi familia yako, kwamba walikuwa wamezoea wanaenda buchani wananunua kilo moja, wananunua kilo mbili, wananunua nusu kilo, lakini ulipochinja watakula zaidi na zaidi katika nyama. Kwa hiyo kuna ziada, kwa sababu katika yaumul Eid ni kuwaongezea matumizi familia yako, uwape tausia, at-tawsi'atu ala al-iyal, waongezee kheri familia yako. Lakini si hivyo tu, kuna ile kugawa nyama kwa majirani, wale majirani unaogawia nyama unapokuwa umechinja. Kwa hiyo kuna hiyo kheri pia. Kuna silatur rahma, kuna ule kuunga udugu, utawasaidia ndugu zako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea kuhusiana na ubora wa kuunga udugu na kutoukata udugu. Usimkate ndugu yako, lazima umstahimilie ndugu yako, hata kama ana baadhi ya makosa umbebe na makosa yake, usimkate. Kwa hiyo pale unapokuwa unampa sadaka, ukachinja ukampa sadaka ndugu yako ambaye yeye hakuchinja, utakuwa umeongeza mahaba, mapenzi kati yako na ndugu yako. Kwa hiyo ndani yake kuna silatur rahima au silatur rahma au silatur rahim, kuunga udugu kwa ndugu zako wale ambao umewasaidia ukawapa nyama. Na as-sadaqatu ala al-aqarib sadaqatun wasila, kumpa sadaka ndugu yako unapata thawabu za sadaka na unapata thawabu za kuunga udugu, tofauti na ile sadaka ambayo utampa mtu ambaye ni mbali, inakuwa na ujira, lakini sio kama ujira wa kumsaidia ndugu yako. Ukimsaidia ndugu yako ujira wake unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo pale ulipochinja kuna nyama ambayo utaikata kwa lengo la ndugu yako, utampa mama yako kipenzi, baba yako, kaka yako, dada yako na wengineo, mtoto wa baba, mtoto wa baba mdogo, baba mkubwa, mtoto wa shangazi, mtoto wa mama mdogo, ama ila dhalika. Utakuwa unaongeza yale mafungamano na udugu, mnazidi kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna kuwasaidia maskini wasiojiweza, kuna kuwasaidia maskini wasiojiweza. Uislamu unatuamuru tusaidiane sisi kwa sisi, yule tajiri awasaidie maskini. Kwa hiyo kuna faida kubwa na thawabu nyingi kuwasaidia maskini. Kwa hiyo yote haya na mengineyo ambayo hatujayataja ni katika fadhila na thawabu nyingi ambazo anazipata yule ambaye anachinja siku ya Eid. Lakini pia iliyokuwa bora wakati wa kugawa nyama, yani kwa maana uwagawie watu, uwagawie ndugu, majirani, Waislamu wenzako, wama ila dhalika, na mafakiri, lakini pia na wewe mwenyewe ule mwenyewe. Yani sio haramu katika udhiya kula mwenyewe, na wewe unakula kama vile ambavyo unawagawia watu wengine, na wewe mwenyewe unaruhusiwa kula. Lakini ayuha alahibba, kwa yule ambaye anataka kuchinja, kuna mambo ambayo ni haramu pale ambapo utakapokuwa umeingia mwezi wa Dhulhijja. Ukiingia mwezi wa Dhulhijja, utakapokuwa umeandama mwezi au umekamilika, ikaingia mwezi wa Dhulhijja, hali ya kuwa ndugu yangu Muislamu una nia ya kuchinja, haitofaa kunyoa au kukata katika mwili wako kitu chochote. Utakapokuwa umeingia mwezi wa Dhulhijja, haitofaa kwa wewe ambaye una nia ya kuchinja kunyoa au kukata katika mwili wako kitu chochote, kama ilivyokuja hadithi ya Ummu Salama ambao amepokea al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala wa rahimallahu wa radiyallahu an Ummi Salama. Ummu Salama anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha dakhalat al-ashr, utakapokuwa umeingia mwezi wa Dhulhijja, yameingia masiku ya mwanzo Ya mwezi wa Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudhahi, na akawa ametaka mmoja wenu kuchinja. Yani umeingia mwezi wa Dhulhijja, mmoja wenu Muislamu anataka achinje katika mwezi huu wa Dhulhijja, fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'a, asichukue na wala asiondoe katika mwili wake chochote katika nywele zake na wala katika kucha zake. Usikate chochote na wala usinyoe chochote. Usikate chochote na wala usinyoe chochote utakapokuwa umeingia mwezi wa Dhulhijja, hali ya kuwa na wewe unataka kuchinja. Usinyoe yani nywele yoyote katika mwili wako na wala usikate chochote katika mwili wako. Utakata mpaka pale utakapokuwa ushachinja. Kwa hiyo ukishachinja hapo utaruhusiwa kukata. Na kuchinja kwenyewe kunaanza baada al-Eid. Ukishaswali salatu al-Eid hapo ndio itafaa kuchinja. Ukimaliza swala salatu al-Eid utatoka katika viwanja vya Eid au msikitini au pale uliposwalia utaenda kuchinja. Lakini kama utachinja kabla ya Eid, hii itakuwa ni sadaka, ni nyama kama nyama nyingine. Sunna ya ibada hii ya kuchinja, chinja baada al-Eid, baada ya kuwa umesali Eid. Ndivyo ambavyo sheria inatutaka, sheria ya Uislamu, sheria aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah tabaraka wa taala wa taqaddasa tamajjad. Usichinje kabla ya kuswali, chinja baada ya swala, ayuha al-akhi muslim. Lakini ukiwa katika hali hii ya ibada ya kuchinja, chinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada zako zote sawa sawa, iwe ni ibada ya swala, iwe ni ibada ya kutoa nadhiri, iwe ni ibada ya kuchinja, zote hizi ibada zifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usichinje kwa ajili ya majini, usichinje kwa ajili ya makaburi, usichinje kwa ajili ya vinyamkera, usichinje kwa ajili ya mizimu, usichinje kwa ajili ya mashetani, usichinje kwa ajili ya mapango, usichinje kwa ajili ya lolote. Chinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam autangazie umma na auambie kwamba yeye ibada zake zote na mambo yake yote na uhai wake wote na maisha yake yote na kufa kwake kote anafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo ambavyo anatakiwa Muislamu awe, mambo yake yote yawe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na amwelekee Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada zake zote, akiwa na shida, akiwa na raha, amwelekee Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye Allah ndiye ambaye anamuitikia na kumjibu yule ambaye anakuwa na dhiki, anakuwa na shida. Usimwelekee yoyote katika viumbe, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala wa taqaddas wa tamajjad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Allah atangaze, akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, qul inna salati, waambie ewe Muhammad alayhi salatu wassalam, waambie kwamba hakika swala zangu ninazoziswali, wa nusuki, na kuchinja kwangu, ibada zangu zote ninazozifanya na kuchinja kwangu kote, wa mahiyai, uhai wangu wote ninaoishi, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa viumbe peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yangu yote ni kwa ajili ya Allah, kuchinja kwa ajili ya Allah, kutoa nadhiri, jambo lolote simuelekei jini wala shetani. Nikiwa maskini namwelekea Allah, nikiwa tajiri nataka ulinzi wa nafsi yangu na ulinzi wa mali yangu namwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yangu yote namwelekezea Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kiumbe yeyote ambaye namuelekezea ibada. Ibada namuelekezea Muumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni Rabbul Alamin, ambaye ni Mola wa walimwengu wote, la sharika lah.
Hana mshirika katika kuumba na wala hana mshirika kwenye kuabudiwa, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba viumbe wote peke yake. Yeye Allah alituumba akiwa peke yake, hakuhitajia msaada kwa chochote. Hakuna chochote ambacho kilimsaidia Allah katika kuumba na kuendesha ulimwengu. Hivyo hivyo sisi viumbe wanadamu, majini na viumbe wengine lazima tumwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Nasallallahu azza wa jalla an yataqabbala minna ibadatina kullaha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.